Bana ni katika ule mwendelezo wa kuletea wale wasanii ambao wataperform siku ya kesho kwenye swala la Yanga, ile sherehe ya kusherekea unbeaten 49 The Invisibles, rekodi ambayo iliwekwa pia na Arsenal pale kwenye taifa la Uingereza. Niko na Vanilla kutoka King Music, naye ni mmoja wa watu ambao wataperform kesho. Brother, kama unavyomuona hapa ameng'aa. Bana, kwanza umependeza bro.
Shukran, shukran.
Nikupongeze.
Shukran.
Karibu tu, karibu, karibu, karibu.
Nipo hapa kwa ajili ya kumpa burudani.
Bwana.
Unajua msanii hataki kuongea sana. Kazi ya msanii ni kufanyaje?
Ni kuimba.
Kazi ya kufanyaje?
Kuimba.
Twende kazi kaka.
Burudani.
Anakupigia afu unaimba.
Vitu hivi ni rahisi kaka.
Twenzetu.
Unajua watu hawajui kama mimi na vipaji vingi. Kwanza gita ukilishika unaitest.
Ewa.
Kitamu unashika, unakamata nyuzi ngapi kidogo na
Ongera, umechukua moyo wangu na usiwe mchoyo, naomba nipe wako kwa huzuni na furaha, utasimama upande wangu. Si utanipenda utanikea kama mama yangu, tushavuka kwenye mapenzi, we ni ndugu faida. Shafuta namba za maex, mi sitaki tena shida. Na ulivyochumba na sebure, kiuno kiko kule, unakivutafuta. Safari yetu akilele, obi tupitie, kote nitakufikisha. Oh, endo, oh. Guitarist yuko vizuri sana kiukweli.
Wallahi raha.
unajua shida ni kwamba nyie mmezoea magitaa ambao wanawaongopeaga. Mtu anapiga kawaida lakini anavyofanya mwili wake unaona ni kazi ngumu. Sehemu ya kufanya tu hivi. Mtu ana nini?
Asiimbe huyu. Mimi nipe wewe melody, asiimbe nipe.
Kwanza una test. Hiyo melody inakupa kama nyimbo hii inakwenda kuimba nyimbo ya taratibu. Alafu kuna hapo sasa hapa. Yaani hapa ni amsha popo kaka.
Nyimbo gani?
Hapo ni amsha popo. Unasikia hilo? Kama kuna kinywaji unaacha. Unajua huyo mtu jukwaa anakuliamsha. Sasa bwana, leta ile nyimbo yetu ya Yanga hapo.
Yanga oh my God, oh Yanga oh my God, wanikosharo, umeshinda umewine. Yanga nipe mo, ushanionjesha nipe mo. Ukishinda uchoki wanatapatapa o makolo, na kesho wana Yanga wanashinda tena.
Yaani huyo ukisikia makolo maana yake ndio unabidi uamshe.
Oh, wanashinda.
Rudia kwenye makolo kidogo, makolo kidogo.
Ukishinda uchoki wanatapatapa o makolo.
Yaani unawavua kidogo makolo pale. Twende sasa kwenye twende hapo tupige na chorus.
Bwana hatari. Wivu nao umewaja wanachoka, oh. Unbeaten nyingi wanazisaka wazipati, na wivu wanaona wivu bwana.
Lete tunashinda tena bwana ile.
Na kesho tunashinda.
Mbona unabadilisha chorus? Wewe una chorus ngapi wewe?
Nilikuwa tunajaribu kupiga freestyle kidogo ili tuendane na nani Santana magitaa.
Leta ile pale, leta ile ya kesho, yani beat enough na hiyo ya kesho hiyo.
Wape, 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 usiwanyime bwana.
Yanga oh my God, oh Yanga oh my God, wanikosharo, umeshinda umewine. Yanga nipe mo, ushanionjesha nipe mo. Ukishinda uchoki wanatapatapa o makolo, na kesho wana Yanga tunashinda tena, tunashinda kesho wana Yanga Oh, oh, tunashinda, oh, tujipange, oh.
Tunashinda tena. Tunashinda tena. Tunashinda tena. Tunashinda tena. Tunashinda tena. Tunashinda tena. Anashinda. Weka mayele.
Na kesho wana Yanga oh Mayele huyo.
Tunashinda. Weka mayele. Anashinda.
Mayele. Weka Fiston Mayele anashinda tena.
Anashinda tena. Aziziki.
Aziziki
Anashinda tena.
oh, Feitoto
Anashinda tena. Anashinda tena.
anashinda
Sasa anashinda tena.
Aledi ya Ucho anashinda tena.
Tuna mfungaji mpya.
Huyo Morrison
Anashinda tena. Anashinda, tuna mfungaji mpya.
anashinda tena,
Shomari Kibwana anashinda tena.
anashinda
Anashinda te.
Mzize, Clement Mzize.
Ah, DJ Drogba, lete.
Clement Mzize anashinda tena, anashinda bado.
Anashinda tena. Anashinda te.
Ipo siku Msheli atashinda.
Ah. Msheli bana, Msheli ufunge goli ndugu yangu.
Hapo kesho Msheli unajua anaweza akafunga goli la kichwa afu watu hawataamini.
Eh.
Pia.
Bana,
Tumweke.
hii unayoiona hapa ni rasha rasha. Burudani kamili ipo kesho Benjamin Mkapa.
Ali, kabla mimi sijaendelea na wewe.
Subiri kwanza kaka nikwambie. Tumeleta mwanamuziki. Unajua kuna tofauti ya msanii na mwanamuziki. Kuna lebo zina wasanii, alafu kuna lebo zina Kings Music, kuna wanamuziki. Tumeleta chuma hichi kutoka Kings Music, Vanilla Music.
Sio msanii. Sio msanii wewe.
Sio msanii kaka.
Hawezi kuitwa Vanilla afu una ladha mbaya.
Msanii ni msanii wa studio. Kazi ya kumsumbua producer, niongezee key gani wewe tete vipi?
Naikosa
Naikosa hiyo. Msanii bwana, msanii vipi msanii? Msanii tu ukiwekwa show ya live unaanza kuuma uma. Unajua wasanii walivyo wakifika kwenye show za live. Kwanza wanaanza zima kwanza. Wanaanza kubabaisha wakifika show za live. Utasikia nikisema yo sema ya, yo watu ya.
Sema nga. Yeah.
So wanababaisha. Nikisema yo sema ya, watu ya. Nikisema yo sema ya, ya. Utasikia DJ drop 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 nini?
Give me that shit. Give me that shit. Imba.
Mwanamuziki akija unasikia taratibu kwanza pametulia, anawaambia ladies and gentlemen, tumekutana siku ya leo, mnapata burudani, tulieni kwenye viti. Hamna maswala mwanamuziki unaimba kidogo tu. Yaani tu unaimba yaani wewe baada ya kazi yako kuimba unaanza kufungua kopo la maji. Unaangalia yaani mtu alipe 10,000 yake afu unamtime. Nikisema yo sema ya, oh haya. Taratibu. Wewe unarudi nyumbani unaulizwa, ndugu yangu ulienda kwenye burudani au ulienda jogging? Umerudi umeloa, kumbe maji umwagiwa stejini bwana. Tumeleta mwanamuziki chuma kweli kweli huyu bwana.
sawa.
Bwana.
Bana, niachie mimi niendelee alafu baadaye nitazungumza na wewe. Sawa, karibu hapo ndugu yangu. Bana, kwa hichi ambacho umeandaa kuelekea siku ya kesho. Nataka kufahamu historia yako wewe na kushabikia Young Africans ilianza mwaka gani kwanza? Tuanzie hapo.
Ni kitambo kidogo. Nakumbuka nilikuwa darasa la 5 hivi la 6 hivi, nilikuwa napenda sana mpira. Unajua mimi kabla ya kujiona kwenye muziki au kujipata katika muziki, nilikuwa naamini mimi nitakuwa mcheza mpira.
Oh.
Kabisa yani.
Ndoto zilifia wapi hizo Sheikh?
Bwana, unajua mambo ya Mungu nao ni mengi. Na mpira yani hata sikumbuki niliachaje, lakini nakumbuka mara ya mwisho kucheza mpira nilikuwa form 1, form 2. Kwa hiyo yani baada sasa kuanza muziki huku, comments pia kwenye muziki zikawa nyingi na nini, na matokeo ya muziki pia unajua ukiimba mahali utatunzwa, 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 tofauti ukiwa uwanjani ni makofi mengi ukitoka pale na nini. Kwa hiyo kidogo naona huku kwenye muziki nikavutwa zaidi huku. Yeah.
Sawa. Surprise kwa wanayanga kesho ni ipi ambayo umeandalia?
Surprise ni nyingi kwa kweli. Yaani surprise ni nyingi, ila kikubwa tu ni kwamba wajua wanakuja kusherekea na kupata burudani yenye shangwe za kutosha. Yeah.
Waite waje kesho afu tumalize.
Bwana, tukutane kesho kwa Mkapa kwenye sherehe ya Unbeaten ya 49 za Young Africans. Bwana, mimi nakuomba tu usikose, kwa sababu ukikosa utakuwa umekosa vitu vingi sana vizuri. Yeah.
Hongera sana bro. Huyo ni Vanilla kutoka King Music, tumezungumza naye hapa. Umesikia kilichokuwa kinaendelea hapa kuhusiana na sherehe za kesho Unbeaten 49 za Young Africans. Sherehe zinafanyika kesho kabla ya kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Prison. Hichi kilichofanywa hapa kitakwenda kufanywa pale uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ukubwa na weledi uliotukuka kwa hadhi ya kimataifa. Mimi ni Hussein Mchomvu, ni Diego, niko na Asha Kabuga Expensive. Kwaheri.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.